Bana, kwenye ile video clip ya bibi harusi akifurahi baada ya kuolewa, nadhani uliona pale alikuwa na mashoga zake, alikuwa na marafiki zake. Miongoni mwa wale kina dada ambao wanaonekana kwenye hii video clip ni pamoja na hawa dada zangu wawili. Na wao pia nimeamua nizungumze nao kwa sababu wanaonekana kuwa na vibe sana kwenye ile video ya ndoa ya mwenzao. Natamani kujua kwa nini walikuwa na furaha sana na waniambie mambo mengine kadha kadha kumhusu bibi harusi na maisha yao ya kishoga.
Jamani, bi harusi nimechoka, niacheni niende kwa mume wangu. Tokeni.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Irene.
Irene. Kwa majina hapo?
Recho,
Recho. Okay, mbona sauti kama imekera? Shida nini?
shengesha za udugu wangu
Shengesha za udugu. Udugu ndo nani? Ndo Kimwaju.
Kimwaju,
Ndo huyu bibi harusi ambaye ana trend sasa.
ndio.
Okay. Kwanza naona Kimwaju ana marafiki warembo.
Sana. Kwani mwenyewe unamuonaje Kimwaju? Mzuri. Sasa wewe mzuri akwaje mashoga wabaya?
Okay. Hongereni sana kwa kuozesha.
Asante.
Inaonekana na kwenye ile video inaonekana wewe ndo una furaha sana.
Kelele, mimi ndo kelele, mimi ndo pambe yake.
Kelele sana. Kwa nini ulikuwa kelele sana baada ya Kimwaju kuolewa?
Nimefurahi tu, watu walikuwa wanasema hataolewa, lakini kaolewa, ndio maana shengesha kama ile majirani wote mpaka wamejua. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha yetu sisi kama marafiki, wengi tumeolewa peke yake. Maneno yalikuwa mengi, lakini tunashukuru tumeolewa.
Mmeolewa.
Tumeolewa.
Mmeolewa.
Tumeolewa.
Ile kauli ya mmeolewa naona kwenye kuna mmoja amecomment, nadhani nilikuwa napitia page moja ambayo imepost ile clip ya Kimwaju. Kuna comment moja nimeona shabiki mmoja anasema kwamba hiyo kauli ya kwamba tumeolewa, Kimwaju usiichukulie kama kawaida, ujue kesho watakuja kukuchukulia bwana, mtaanza kuchangia. Hii kauli ya tumeolewa, kwa nini mnaitumia tumeolewa?
Sisi ni marafiki, kwa tumeolewa.
Sasa sisi marafiki zake. Kwa hiyo akiolewa yeye tumeolewa sisi.
Tumeolewa sisi, na ndio maana tulikuwa na furaha siku ile.
Bwana tunaye tunatamba naye.
Kweli.
Tumeolewa, sio leo tumeolewa. Majirani tumeolewa.
Okay, naona mlikuwa wenye furaha sana yani siku ile. Natamani uniambie kiundani sana. Kwa nini mlikuwa na furaha sana mwenzenu kuolewa?
Tumefurahi baba.
Kwa sababu?
Kwanza huyo Kimwaju. Tulimchoka kwa kweli. Kimwaju kwanza Mbea. Umeona jina lake lilivyokaa hivyo Kimwaju. Oh, yani Kimwaju Kimwaju haswa.
Kweli.
Mbea, mchonganishi. Hizo pati za usiku kama zote. Unaweza hata mtu upo huko umelala, unashangaa simu zinaita, halo halo, vipi? Sijui Msomali sijui ana show sijui wapi, si Velvet. Kwa hiyo ndio.
Msomali ndo msanii wa Singeli.
Kwani wewe humjui Msomali?
Ndio.
Mimi hata nilikuwa simjui huyo Msomali. Nimemjua kwa sababu ya Kimwaju. Mimi nilikuwa siendagi Velvet, si Tip Top, si wa Kimwaju.
Ndio. Yeye ndo alikuwa anakupeleka.
Kwa hiyo nimefurahi alivyoolewa kidogo, safari za wapi? Paka nasema Small Planet. Safari za Tip Top, Velvet zitaisha.
Zitapungua. Na umbea.
Umbea si kama ataacha. Umbea.
Alikuwa anawachonganisha.
Kutuchonganyisha hajawahi, lakini anashengesha zake.
Kwa hiyo mtamisi sana kwa lipi?
Tutamiss kwa vingi, lakini hatuwezi kummiss sana huyu wetu. Unadhani leo siku ya ngapi leo? Toka aolewe.
Nasikia siku ya 5.
Tarehe 13 mpaka leo tarehe 16, hata saba hana. Lakini kiguna njia.
Tupo naye, lakini tupo naye.
Mko naye mtaani tayari.
Tupo naye ndio.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini?
Saba zake hizo.
Mbili.
Ya tatu anapeta.
Yuko njiani. Kwa nini hamumshauri? Kwa sababu sheria ya ndoa inasema ni siku 7 awe ametulia na mume ndani. Mbona yeye siku ya 4 leo sijui ya 3 tayari yuko mtaani mnapiga story?
Tutamshauri nini sasa?
Hamna cha kumshauri?
Mimi sina.
Nasikia umevishwa pete.
Nimeolewa.
Umevishwa pete? Tayari.
Tayari.
Okay. Wewe vipi?
Sijavishwa pete. Wala sina mpango wa kuvishwa hiyo pete.
Haujavishwa pete?
Sijavishwa pete, sina mpango wa kuvishwa pete.
Kwa nini huna mpango?
Sijui, riziki yangu bado haijafika. Riziki yangu bado inatembea tembea.
Siku ile niliona kama ulitwerk kidogo pale, ulionesha uno fulani.
Alafu kwani hujaliposti lile umelikatisha? Iliumia.
Hivi lile uno lilikuwa ndo la sherehe au la kuonesha vijana kwamba bado mimi nipo?
Alafu ile siku mimi sikujua kama ile video ita nini? Itapostiwa hata TikTok. Hata sikujua, kwa nilikuwa nacheza tu kwa sababu shughuli ya rafiki yangu ilifurahi hivyo.
Walisema anaolewa pamoja hajaolewa. Chizi leo.
Kwa hata sikufanya kama vile nimezamilia eti kama niende huko nionekane, hapana.
Vijana waishapagawa, lakini comment wanauliza huyo aliye nani hapo aliyetingisha hapo yuko wapi?
Ndo mimi. Ndo mimi sasa.
Si ndio hivyo wanauliza, yani tunampataje huyo na sisi tuje tuweke mahari?
Vijana siwataki.
Wanataka wazee.
Sitaki vijana mimi.
Wanataka?
Nataka watu wazima, watu wazima.
Watu wazima, watu wazima. Ndio, kwa nini watu wazima?
Yaani hata siwe mtu mzima, hata mzee, ila tu awe mtu ambaye hata akiwa mkaka lakini anaeleweka.
Kidogo Anaeleweka. Ili awe anaeleweka lazima awe na nini na nini?
Awe kwanza na kazi inayomuingizia kipato kizuri. Mimi kwanza mimi mwenyewe nafanya kazi. Sio usinione kama nakaa uswahilini ukadhania labda sina kitu chochote, mimi sio chura. Mimi nafanya kazi.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nikipata mwanaume ambaye anafanya kazi, ana maisha yake, anajua hata kama hana maisha yake lakini ana kazi. Hivyo.
Chura maana yake nini?
Wewe vichura vijui wewe. Kijola kikifanya hivi. Ai.
Hatari.
Alafu vichura vinakuwa na vimili vidogo vidogo.
Vidogo vidogo.
Asante.
Wanataka
Jamani mimi sio chura.
Anataka kumaanisha wewe chura.
Mwache huko.
Nimesikia amesema kwamba hiyo ulivyofika hapa nimesikia amekutania rafiki yako sijui wigi la ngapi shilingi ngapi?
Mimi sijui. Alinunulia huyo bi harusi.
Bibi harusi ndo alikununulia.
Kwenye yangu.
Alikwambia alinunua shilingi ngapi?
Sijui, labda mmuulize yeye.
Utaratibu wa shughuli zenu za Kiswahili huwa ziko vipi haswa kwenye upande wa vijora? Kwa sababu nilivyokuwa nakupigia simu kwamba nataka interview ulikuwa unaniuliza uliza kwamba nivae kijora cha aina gani. Kwani mnakuaga na vijora vya aina ngapi?
Tuna kijola cha mtandio kama hichi, umekiona hiki? Una kijola kama hiki ambacho hakina mtandio, lakini hichi pia ukitaka na mtandio, cha mtandio wake unakipata. Kuna yale 15,000, kuna vya 20,000, kuna hadi 50,000 huko. Mabudeli si ndo magubeli si manini wanaita si manini wanajua wenyewe.
Okay. Lakini bwana unaye?
Bwana naye.
Kweli.
Takosaje bwana?
Na unatamba naye?
Nipo naye lakini kama sipo naye.
Mmoja au wangapi? Ongea tu kweli.
Hapo nikisema mmoja naogopa. Ila kwa sasa hivi nayempenda mmoja.
Utakuwa unaogopa. Lakini unaimpenda mmoja lakini mabwana sio mmoja.
Nayempenda mimi mmoja kwenye moyo wangu, kinichana chwa unamkuta mmoja tu amesimama.
Ila ukisema na bwana mmoja utakuwa unaogopa. Wewe umevishwa pete ndoa lini?
Soon tu.
Soon tu. Bibi yako unampenda?
Nampenda.
Kwa hiyo watoto wa Kiswahili ni kweli kwamba mnakuwaga waaminifu sana kwenye mahusiano.
Baba sana. Kama mimi, umeona mimi? Mimi mwenzenu kwenye mahusiano nimenyooka. Ila sasa wanaume nao wapataga. Yaani unayempata wewe ambaye yeye kanyooka wewe umuelewi, lakini wewe unayemuona kwako unamuelewa na yeye ndo hajanyooka vipi?
Hajanyooka. Kwa hiyo hapo makosa tumpe nani, wewe au wanaume?
Mungu.
Makosa apewe Mungu. Kweli.
Mungu ndo anashusha mtu. Yaani kama mimi hapa natoka naenda sehemu nakutana na mtu, nani amesababisha? Si ni Mungu ndo kasababisha.
Ndio. Sasa kwa nini wewe Mungu akikupa alonyooka huwataki wewe?
Sasa ndo na moyo nao ulaumiwe. Moyo, tatizo moyo.
Kweli. Okay.
Unayempenda yeye anakuona kama takataka.
Huoni mwenzako sasa hivi ameanza kunenepa, bibi harusi siku 3 tu 4 5 za ndoa ameanza kunenepa. We vipi ufikiri?
Hamna mtu ambaye hapendi kuolewa. Lakini sasa huyo mwenyewe kakwambia kaka miaka mingapi mpaka haja kuolewa?
Miaka 10 ameniambia kwenye mahusiano.
Midogo hiyo.
Mingi sana.
Haya, jibu unalo.
Okay.
Miaka 10 mingi sana mpaka kaja kuolewa.
Mingi sana kapambana.
Okay. Ni faida zipi ambazo kijana atapata kama ataoa mtoto wa Kiswahili?
Watoto wa Kiswahili wapambanaji sana.
Wapambanaji.
Wana mapenzi ya kweli.
Wana mapenzi ya dhati.
Yaani hata ukimweka ndani huyo mke, yani watoto wako hata usiwe na shaka kwenye malezi.
Sawa. Wako vizuri. Wana matusi sana.
Matusi? Amna, sio wote. So wote.
Nasikia mabinti wengi wa Kiswahili mnapenda sana wasanii wa Singeli. Uongo kweli?
Mi sio. So mimi Kimwaju ndo mambo yake hayo alikuwa.
Kimwaju.
Ila sasa hivi itakuwa kashaolewa, itakuwa sikaacha.
Hivi tutoboa siri tu. Bwana yake ni bodaboda au ni mwimba Singeli?
Ah, shemeji yetu sio bodaboda, wala sio mwimba singeli, wala sio mcheza viduku, wala sio mwenda valveti, wala sio mwenda wapi? Tip top.
Ni mtu mwenye heshima zake. Kweli?
Ndio. Hata kitokea hapa huwezi kuamini kama ndio bwana harusi.
Sasa kwa nini anaenda kumuoa mwanamke kama nani?
He, mapenzi. Ndio.
Au kuna vitu anapewa?
Sasa hivyo vya kuuliza naye.
Mwenzenu mlimuona kila alichovaa hivi.
Tunaijua ile. Mwenyangu nimeivua juzi juzi tu.
Kumbe nyote mnayo. Kwa nini mnavaa vile vitu?
Mvuje.
Ilizi zile.
Kinga, so ilizi bwana. Ilizi unaijua Ile naogea, nafanyia kila kitu.
Zile ni kinga. Zinawakinga na nini?
Na usda.
Kweli.
Kwani wewe muone si wakikala kwenye kombolela la mashavu?
Anayo ile.
Muhimu
Kwa hiyo Uswahilini vile vitu vya kawaida
sana.
Okay. Kwa hiyo mnawaambia nini wale wakaka ambao wana ndoto labda za kuja kuoa Uswahilini?
Waje tu. Waswahili wapo kibao, watakuta lele lele.
Wapo. Heshima mnayo lakini Kupika mnajua?
sana. Tunajua kupika, tunajua kufua, tunajua kila kitu.
Kweli. Na zigo huko nyuma? Mizigo mna?
Vipo.
Kweli.
Vipo vipo.
Mbona vipo vipo?
Si vipo vipo ndio.
Okay, neno moja kwa mumeo mtarajiwa.
Mume mtarajiwa.
Huko aliko namwambia nini?
Mume wangu mtarajiwa, popote ulipo, mimi nakusubiria tu. Sijui utatokea lini. Maana hivi vijana vya huku vinanitesa, kama upo karibia tu uje.
Okay. Lakini unaonaje anachelewa?
Nateseka kwenye mapenzi.
Unaonaje anachelewa?
Anachelewa.
Kweli. Okay, neno moja kwa bibi harusi.
Bi harusi Kimwaju?
Yeah.
Kimwaju shogangu, utulie kwenye ndoa yako. Simu za saa 6 za usiku tena hatuzitaki, usitupigie pigie. Oh, hapa yenyewe leo tarehe 16 nisikia kuna nini sijui. Kina Lusita na kina Ratibae na Humi.
Sijui wanaenda kusutana.
Hapo tupo kaniambia, "Aileen vipi shoga?" Nikamwambia wewe hata saba una ndugu yangu tulia. Lakini singekuwa saba, angenibeba moja tungeenda.
Okay. Sasa mimi nikushukuru kwa time yako.
Aya, asante.
Asante. Haya. Haya.